Yeah, ni generation fulani ambayo nilikuwa sijawahi kukutana nayo kwenye music, ambao sasa nimekutana nayo kwenye. Kwa hiyo Anjella amefanya kitu kwangu ni kikubwa kwa sababu katika ile nyimbo imesababisha nimeweza kukutana na new generation ambayo sijawahi kukutana nayo, ambayo nimepata exposure fulani ambayo nilikuwa sina pia.
Okay. Nini cha kujifunza kwa hawa vijana? Na kwa nini wewe hujataka collab kwa Harmonize labda Country, hii generation ya Anjella mwenyewe, Frida?
Kitu cha
Kwa nini wewe hujataka collab?
No, kwa sababu mimi kwa wakati wangu wa kufanya mziki huo ambao sasa hivi wao wanaofanya, kwa wakati wangu mimi sasa hivi bado kuanzia kwenye nini wanasema ile timu nzima, kwa sababu unajua usiue nzi tu, usiue nzi na nyundo kwa sababu tu na nyundo ukaua kwa sababu na wasanii wakubwa ambao ni wadogo zangu, wengine ni marafiki zangu, basi kwa sababu ni mkubwa tu nifanye naye collab basi ile anitoe.
Una nyundo ukapiga piga tu.
Hapana, siko kwenye hiyo position ya mimi kufanya hivyo vitu kwa sasa hivi kutokana na mipango yangu, but the time nitakayokuwa basi I can do that, kwa sababu kuna wakati mtu mwingine anasema, mbona hujawahi kufanya ngoma na Vanessa, na Vanessa ni mshikaji wako karibu sana.
Yeah.
Ndio hayo tunarudi pale pale, mbona hujawahi kufanya ngoma na Diamond? Diamond alikuwa ni mshikaji wako pia, au Jux kwa sababu ni mshikaji wako.
Mshikaji wako yeye.
Yeah, sifanyi kwa sababu nyinyi mko juu, but mimi nina mipango yangu kwenye maisha yangu, so wakati ukifika ndio tutafanya. Mimi sitaki ku take it for granted kwa sababu tu wewe ni mshikaji wangu uko juu umehit, basi haiwezekani, we have to do the song unitoe mimi. Je, mimi nipo kwenye wakati wa kutoka?